Agizo hilo amelitoa kwenye baraza maalum la madiwani la kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe.
Mkurugenzi mbele ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa anasema, yaani sisi ikishafika tarehe 1 mwezi wa 7 nataka hiyo stendi iwe inaanza kazi, kufanya kazi. Yaani hatuwezi kuja hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeandika na kwenye makablasha hapa tarehe 1 mwezi wa 7, alafu nianze kupata simu za mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi na mheshimiwa diwani wa kata ile kwamba yale maelezo ya tarehe 1 mwezi wa 7 sijayaona. Litakuwa ni jambo sio zuri sasa, kwa sababu kikao hiki kimeshafanya maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, unaenda kafanye maandalizi kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo kazi sasa ya kufungua ile stendi ianze rasmi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbogwe amesema stendi ya Lulembela itafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, huku akitaja idadi ya hoja za CAG.
Tarehe 1 mwezi wa 7 Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe jumla tulikuwa na hoja 103 na hoja ambazo zimefungwa mpaka sasa ni hoja 28 na hoja 75 zimesalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, management imefanya jitihada ya kujibu hoja hizi za ukaguzi na hoja 5 ziko tayari kwa ajili ya uhakiki.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule alizipongeza halmashauri zote kwa mwaka wa fedha 2021 kwa kupata hati safi ikiwemo wilaya ya Mbogwe ambayo hapo nyuma ilikuwa ikisuasua.
Kila halmashauri imepata hati safi, basi na sisi mkoa tumeinuka kidedea kwa mkoa wa Geita una hati safi kwa ujumla wake.
Ripoti kutoka ndani ya Mbogwe mkoani Geita, mimi Enesi Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.